Rwanda sijaona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Tuko na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa hawa wa ligi kuu msimu huu mpaka sasa. Inakuwaje mzee wangu?
Mimi fresh.
Kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka na nyamba chini kabisa huko mpaka hapa Mtwara kama kilomita 78 mpaka hapa kuja kuangalia watani zangu Simba.
Kuja kumwangalia Jean Baleke.
Kuja kuangalia Jean Baleke na wachezaji wengine wote. Kikubwa pamoja na kwenye moyo naweza nikasema wafungwe, lakini kwenye mpira naweza nikaombea dua kwa sababu walishanifunga goli mbili kule Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombea washinde ili tukutane kule, mimi nije nikalipe kisasi. Ya kazi ya Yanga sasa hivi ni kulipa kisasi. Kulipa kisasi tushalipa kwa Rivers, sasa hivi tunasubiri kwa Yanga tuwapige nao tulipe kisasi. Kazi yetu ni kulipa kisasi. Na kusubiri Simba ashinde leo, namwombea ashinde ili tukutane kwenye fainali tumpige tulipe kisasi. Sisi tumeelewa kwa kulipa kisasi klabu ya Yanga.
Unamweza?
Kabisa yani, kabisa nimemweza. Sema sisi kuna mistake ndogo zilitokea za kimpira wakapata hayo goli mbili. Kuna nafasi kidogo ilituzidi na tumeshafanyia kazi. Viongozi wangu naamini benchi yangu ya ufundi, naamini wachezaji wangu, safari hii akishinda hapa leo atoke. Hawezi kuchukua kombe kwetu. Kitu kama hicho. Yanga kuna tabia moja Yanga. Yanga hata ukiwachia ukiwapa sigara kwamba shindania hapa, hawezi kuchukua mtu mwingine, ni Yanga tu. Ila ile walitufunga kwa sababu hakuna chochote ambacho tulikuwa tunagombania, tushajua tushapita na sasa hivi bado pointi tatu kimpiga Dodoma Jiji tumeshachukua ndoo. Kwa hiyo tuliegeza kwa sababu tushaanza maneno. Na hii si mpira na huu si utani. Wangetufunga, tungewafunga hawa. Kusingekuwa timu, la ingekuwa wapi? Leo ungetuona hapa. Ungemuona amepata nguvu ya kusimama huyu kwa sababu ya kutufunga juzi.
Kwa hiyo kama Maela angesema tena mwamba asingekuja.
Asingekuja, angekuwa nguvu ya kutokea wapi? Kwa sababu asingekuja kabisa, asingekuja kabisa yani. Kwa hiyo amepata nguvu ya kuja kwa sababu juzi akapata, tunamsubiri, tumempa nafasi kidogo ili tumpige kwenye fainali tuchukue ndoo. Sisi Yanga ukituachia kitu hicho, hata ukiweka fulanazi, ukasema gombania hapa, Yanga tunachukua, hatuna wasiwasi.
Mpo nusu finali na nyinyi, lakini sio hii. Tulizungumzia shirikisho. Hii Azam hii mnaenda kucheza na ndugu yenu Singida.
Ndio.
Mtani hapa anasema yule mdogo wako.
Hamna. Hamna. Yule mdogo wangu anaweza kusema mdogo wangu kwa upande mwingine si kama yani kimpira anaweza kama mdogo wangu kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko yeye. Lakini uwezo mkubwa ninao wa kumfunga Singida, wa kufunga timu yoyote. Tupo kwenye nusu finali ukiachana hii ya Afrika. Umeelewa? Wao tuwafunga wote ni ndugu zetu. Tuna uwezo wa kuwafunga, tumefunga. Tumecheza mechi ngapi? Tumefunga mechi mbili. Yeye ametoka amepumzika, tuache sisi. Simba sasa ukitaka kumwangalia acheza mpira, muangalie chini. Sisi tuangalie juu, tunaenda juu, tunapiga, tunarudi. Sisi tunatembea juu sasa kaka. Sisi ni wakubwa.
Unaamini dakika 90 zitatosha ama Eh?
Hapa kuna penalty. Hapa kuna penalty leo. Mimi nakwambia kabisa hapa kuna penalty. Tunaanza saa 9 mpira, dakika 90 tunamaliza. Inaweza kama kafungwa Simba au kafungwa Azam, lakini hapa kuna penalty. Tusitegemee kama kutaongezeka dakika 90 zinatosha.
Mpumelelo Dube.
Mpumelelo Dube jembe, mwamba. Leo akiwa kwenye uwanja wake mzuri, akiwa kwenye kiwango chake kizuri, hapa Nangwanda anawapiga. Dube ni mfungaji mzuri. Yaani yule amezaliwa kwa ajili ya kuwafunga Simba tu. Yule kwa Yanga afungi Yanga, hawezi kufunga Yanga, ila Simba yeye ndo anamaliza. Dube mpaka kufika dakika 15 nitafute. Ameshawaweka hapa.
Tutakutana hapa hapo.
Haina shida, tutakutana.
Tunaingia kile.
Hapa hapa naingia hapa hapa na utanikuta hapa hapa. Dakika 15 nitafute shakufa mnyama.
Unampongeza mtani kwa kuingia finali.
Nampongeza, nitampongeza kwa kuingia finali kama atajitahidi. Na namuombea aingie.
Na akifunga utampa pole.
Na akifunga pole kama kawaida. Pole tena si pole tu ya maneno. Pia hata zawadi tawaandalia.
Mtani.
Mtani wangu.
Bwana, umemsikia mtani?
Nimemsikia.